Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara nyingi tunapozungumza masala ya riziki, mtu anafikiri riziki ni kupata mali na vitu kwa manufaa ya kujaza tumbo tu au kipesa au mali yote. Lakini ni moja, kitu kimoja katika riziki ambazo riziki Mwenyezi Mungu anapokuruzukuni basi anakupeni kila kitu unachokihitajia katika maisha yako, katika furaha ya kuishi maisha mema ya duniani na akhera. Kama anavyosema Sheikh Sha'rawi, ajmalul arzaq laysa rizqul mal, riziki zilizokuwa nzuri kabisa sio riziki ya mali ya pesa, bal inna ajmal al arzaq, bali ilichokuwa vizuri katika riziki anazotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sakinatu ruh, utulivu wa roho, wa nuru al-aql, na nuru na kufahamu kwa akili mambo yalikuwa sahihi, wa sihhatu jasad, na mwili kuwa sahihi, hauna magonjwa, mwili salim kabisa, wa safaa alqalb, na moyo kuwa msafi, anayerudi kwa Mwenyezi Mungu biqalbin salim, moyo ila man ata Allah biqalbin salim, siku anarudi kwa Mwenyezi Mungu hana ushirikina ndani ya moyo, moyo wake hauna jambo lolote la chuki wala hasad wala jambo lolote, moyo wake msafi, ndani yake kuna iman, nuru ya iman ndani ya moyo huu. Wa salamatul fikr, na fikra iliyokuwa sahihi ya kumjua Mwenyezi Mungu isiyochanganyika na ushirikina au mambo mengine ya kukanganya yakamtoa nje ya imani iliyokuwa sahihi kabisa. Wa da'watu kadhalika, dua ya mama ni muhimu sana. Wa atf ab, na upole wa baba, na namna gani baba anavyokaa akazungumza na mtoto wake kwa utaratibu na kuonesha mapenzi ya kibaba juu ya mtoto. Hii ni atf ab. Wa wujud akh, na kuwepo kwa kaka, kaka ambaye unajua unaweza kumtegemea katika shida zako, unapokuwa na shida yoyote ile, iko ya kipesa, iko shida ya kutaka akupe nasaha juu ya jambo maalumu, mfano unaye kaka wa kukulinda, wa kukutetea, wa kukupa fikra nzuri nzuri, wa kukuongoza, wa kukupeleka katika njia ambayo yenye kuridhisha. Wa dhahkatu ibn, na ukiwa na mtoto ambaye anacheka na wewe furaha, sio mtoto asi, mtoto bar, mwenye kufanya nini, bir bil walidaini, yani mwenye kutekeleza na heshima kwa wazee wawili na kuwatii wazee wawili. Wa ihtimam sadiq, ihtimam sadiq, kuwa na rafiki aliyekuwa na hima juu yako, sadiq anayekushughulikia kwa kila alilokuwa zuri kwako na kukuepushia kila alilokuwa baya kwako. Sadiq, rafiki ambaye unaweza kumtegemea wakati wa dhiki, huyo ndio sadiq kweli. Anasema nini? A friend in need is a friend indeed. Na halafu kisha juu ya yote haya, wa da'watu muhib fillah, na dua ya yule anayekupenda kakuombea, si kwa sababu yote ila kwa ajili ya Allah Mwenyezi Mungu, ili apate thawabu na ili na wewe uongoke. An'ama Allahu alaykum bitilka al-arzaq, an'ama Allahu alaykum bitilka al-arzaq, Mwenyezi Mungu akuneemesheni kwa riziki hizo. Haya ndio kwa ufupi aliyosema Sheikh Muhammed Metawalli Sha'rawi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala ta'ala, ya ayuha nabii ittaqillah. Mwenyezi Mungu amesema, ewe mtume mche Mwenyezi Mungu. Anasema Sheikh Sha'rawi, mahma balaghta min al-ilm wat-tuqa, hata ufike katika ilmu stage yote utakayofikia na taqwa cha Mungu stage yote utakapoifikia, fa anta bihajatin ila man yaqulu lak ittaqillah, ujue kwamba wewe unahitajia mtu wa kukuambia mche Mwenyezi Mungu, unahitajia uambiwe kila mara ittaqillah. Faqad qilat li afdali albashar, amesemwa kwa kuambiwa mbora wa binadamu wote Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alimwambia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ya ayuha nabii ittaqillah. Na kwa hivyo hii huu moyo Mwenyezi Mungu ameujalia uwe unajazwa na takwa, na hata ukijaza vipi, basi takwa hiyo ni nyingi sana inayohitajika katika moyo wako, nyingi sana katika takwa inahitajika katika moyo wako. Kadri utakavyofanya hutojaza, lakini unatakiwa uwe na takwa nyingi katika moyo, kwa sababu wewe fikiria kila jambo unalofanya tukiwa unafumbua macho, tukiwa unapokuwa na akili zako timamu mpaka unafumba macho kwa kulala. Kila kitendo katika kila dakika, katika kila saa, katika kila wakati unachokifanya ukitizame kwa kupimia mizani ya takwa. Jambo hili lina uchamungu ndani yake au halina? Jambo hili litamridhisha Allah au litamridhisha? Jambo hili ningelifanya nitakuwa nafanya mchezo mimi, namghadhibisha Mwenyezi Mungu, la, nijiepushe nalo. Ilivyokuwa katika kila kitendo, katika umri wako, katika kila dakika ya umri wako unahitajia uchamungu. Uchamungu huu umefanywa uingie katika moyo wako. Ndio Mwenyezi Mungu amejalia moyo kipande cha nyama, lakini takwa inayobeba ni takwa nyingi sana, na kadri utakavyotia ndio kwanza inashindilika chini na kwenda chini, moyo bado haujabeba takwa inavyotosha. Aliyekuwa na takwa kila dakika, mwenye kuogopa, akimtazama Mwenyezi Mungu kwa ihsan, an ta'budu Allah kaannaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Na hata hivyo alikuwa anapewa nasaha na Mola wake, ya ayuha nabii ittaqillah. Fa kaifa nahnu, hivi sisi tutakuwa hali gani? Tunahitajia kukumbushana kila dakika, jamani, mcheni Mungu. Sio mtu akiambiwa bwana mche Mungu akona kwa mimi si mchi Mungu, yaani mwenye mtu mwenye kufanya madhambi ana hamaki. La, wallahi, Mtume kaambiwa na kaambiwa na nani? Basi na Mola wake, itakuwa wewe. Na siku zote tuombeane, Allahumma ja'alna minal muttaqin, Allahumma ja'alna minal muttaqin. Na ndio kasema Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu mjue kwamba nimekuumbeni kwa mwanaume na wanawake. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, nimekujalieni mataifa na makabila basi mpate kujuana tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mwenye utukufu na cheo na kuheshimiwa kwa Mwenyezi Mungu yule mwenye kuwa na ucha Mungu zaidi kuliko wenzake. Kwa hivyo ucha Mungu unahitajika. Mwenyezi Mungu ametuumba ala fitra, katika maumbile yetu kujua hii ni haki ni batili, jambo hili ni zuri, hili baya, na hili zuri alipenda Mwenyezi Mungu na hili halipendi. Moyo wako unajua hivyo. Kefu tena baadaye akabainisha katika kitabu chake, akamleta Mtume sasa kutufundisha ittaqullah ya ayuha nasu ittaqu rabbakum, mche Mwenyezi Mungu. Na akasema wakati mwingine ittaqun nar, uogope moto, kwa sababu ukiwa hutomcha Mwenyezi Mungu ukafanya unataka kuyafanya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, basi huo moto utakuunguza unguza, na binadamu wanaogopa moto, kefa Allah. Kwa hivyo anakupa ala sabili kumjua Mwenyezi Mungu na kumcha zaidi, anakuambia ittaqun nar, uogope moto, walau bishiqi tamr, hata kwa kipande cha tende toa, ujisogeze kwa Mola wako. Allahumma ja'alna minal muttaqin, Allahumma ja'alna.